Mkono wa Bwana umetufunika siku ya leo kwa matendo makuu, kwa uaminifu, kwa neema yako na kwa mapenzi yako. Hakika uaminifu wako unadumu vizazi na vizazi. Imeandikwa Zaburi ya 35 na ule mstari wa kwanza, anasema Bwana teta nao wanaoteta nami. Kwa maana haya mtumishi Daudi aliandika kwa sababu katika maisha yake yote alipata maadui, lakini ndani ya kupata maadui akamsihi Mungu wale wanaopigana naye apigane naye, kwamba vita ni vya Bwana. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako vita vyote mkabidhi Bwana, kwa maana anayetupigania sisi ni mkuu sana. Ukuu wa Mungu uko ndani yetu. Kwa maana vita yoyote ukiona iko ndani ya maisha yako, ujue aliyoko ndani yako ndio atakayekupigania. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha ushirika na Mungu, kaa katika kweli ya Mungu ya uaminifu, utamwona Mungu akipigania kwa neema yake na kwa upendo wake. Kwa maana Mungu wetu anasema, ukinicha mimi na mimi nitakuheshimu, kwa sababu chanzo cha maarifa, hekima, vyote vinatoka kwake. Watu wote wakubwa duniani waliobarikiwa wote walikuwa wacha Mungu, walidumisha ushirika na Mungu, wakakaa katika mapenzi ya Mungu, wakauona mkono wa Mungu ukiwapigania katika maisha yao. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kaa katika neema ya Kristo, kaone Mungu akitenda ishara, maajabu na miujiza kwa mapenzi yake, akikuzidisha maarifa. Hakika wema wa Mungu ufunike katika maisha yako, ukazione baraka zikimiminika kwa neema ya utukufu wake. Barikiwa sana mwana wa Mungu kwa ukuu na kwa mamlaka zake, kayaone matendo makuu yale ya ajabu aliyosema na baba zetu zamani. Amen.